Na ile
The series
mtiririko ama mchakato
about our departure.
kuhusu kuondoka kwetu.
I want to put a small subtopic,
Ningependa kuweka ile mada ndogo
and I want to call it Preparing to Meet Thy God.
ya kwamba kujiandaa kukutana na Mungu wako.
If this God is doing all these things,
Ikiwa huyu Mungu anafanya haya yote, basi sababu ni lipi?
what is the reason? Because I believe
Maana mimi ninaamini ya kwamba chochote ambacho Mungu anafanya iko na sababu,
whatever God is doing has a reason. And whatever God is doing right now,
na chochote ambacho Mungu anafanya sasa hivi katika hili kizazi, katika hii wakati, kunayo sababu ili kuleta ukombozi katika nafsi yako, ya kwamba siku moja
in this century, in this modern time, has an objective to bring deliverance to your soul, that one day you will not languish in the lake of fire,
hautaangamia katika ziwa la moto, lakini utamwamini Yesu na uwazaliwe mara ya pili,
but you will believe in Jesus and be born again. And when the rapture takes place,
na wakati unyakuzi utakapofanyika hautaaibika,
you will not be ashamed because you believe in Jesus.
maana umemwamini Yesu.
And today, I want to talk about meeting their God.
Na leo nataka nena kuhusu kukutana na Mungu wako.
And the first scripture,
Na ile andiko la kwanza,
I'll ask my friends over there
ningependa kuwaruhusu marafiki zangu mahali pale
to be putting the scriptures here
wakuwa wanaweka ile maandiko katika runinga
so that we can be quick.
ili kwamba tuwe katika uwepesi.
I want to start with the book of Colossians chapter 2,
Ningependa kuanza kitabu cha Wakolosai sura ya 2
verse 6 to 10.
mstari wa 6 hadi 10.
Colossians chapter 2.
Wakolosai,
If you don't have a Bible, you can help your neighbor to at least to you share.
kama hauna Biblia unaweza saidia jirani yako tafadhali, tuweze kushirikiana, kusaidiana
Yes. So that we can be in the same page.
ili tuwe katika ukurasa mmoja.
I'm waiting for you to open the book of Colossians
Na kusubiri ufungue Wakolosai
chapter 2, verse 6.
sura ni ya 2 mstari wa 6.
Are we there?
Je, tuko pale?
I'm giving you time.
Nawapa muda.
Colossians is after Philippians.
Wakolosai iko baada ya Wafilipi.
Meeting their God.
Kukutana na Mungu wao.
Meeting your God.
Kukutana na Mungu wako.
Which God are we talking about?
Je, ni Mungu yupi ambaye tunazungumzia?
We are talking about a living God.
Tunanena kuhusu Mungu aliye hai,
The one who supplies the entire earth.
yeye ambaye anatualia dunia nzima.
We are talking about a powerful God
Tunanena kuhusu Mungu mwenye nguvu ambaye tunajua katika Biblia aliupenda ulimwengu sana,
whom we know in the Bible. He loved the world so much. He loved the wicked people so much,
aliwapenda watu walio katika uovu sana, kwa kiwango cha kwamba
to a point whereby he had to give his only son
ilimbidi akamtoe mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu, ili kwamba tusiangamie.
to come and die for us so that we don't perish. He loved the world so much.
Aliupenda dunia sana, aliwapenda waliokuwa waovu sana.
He loved the wicked people so much. In their wickedness, he remembered mercy.
Katika uovu wao akakumbuka huruma,
In their evil, he remembered them.
katika uovu wao akakumbuka,
In their idolatry, he remembered them.
katika kuabudu sanamu kwao aliwakumbuka, maana alijua ikiwa sitamtuma Yesu katika huo msalaba afe,
Because he knew, if I don't send Jesus on that cross to die, nobody will go to heaven.
hakuna yeyote ambaye ataenda mbinguni.
To a point whereby, when Jesus was on that cross,
Kwa kiwango cha kwamba wakati Yesu alikuwako pale msalabani, alimlilia baba yake, alimuuliza Mungu,
he cried to his Father. He asked God, could you take away this cup?
je, unaweza kuiondoa hichi kikombe?
But God refused, because he knew salvation was to be found through the death of Jesus.
Lakini Mungu akataa, maana alijua wokovu ilikuwa ipatikane kupitia kifo cha Yesu.
Hallelujah.
Haleluya,
Siwasikii. Hallelujah.
haleluya.
Jesus died for us.
Yesu alikufa kwa ajili yetu.
We have to believe in him.
Ni lazima tumwamini yeye, sio kwa kuzungumza tu, bali kwa matendo yetu.
Not by talking, but by our actions. Hallelujah.
Haleluya.
So then, just as you have received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him.
Hivyo basi, kama vile mlivyompokea Kristo Yesu kuwa Bwana, endeleeni kukaa ndani yake.
Do you hear that?
Je, unasikia hiyo?
You read, you pause.
Unasikia?
He says, so then, since you have received Jesus,
Anasema basi kama vile mlivyompokea Yesu Kristo,
continue to live your lives in him,
endeleeni kuishi maisha yenu ndani yake,
rooted and built up in him.
mkiwa na mzizi na kujengwa ndani yake.
If you can give me Amplified there.
Ikianza kunipa tafsiri ya Amplified mahali pale.
So then, Just as you have received Christ Jesus as your Lord, he says, continue to live your lives in him.
Anasema kama vile mlivyompokea Kristo Yesu kuwa Bwana, endeleeni kukaa ndani yake.
Preparing to meet your God.
Ukijiandaa kukutana na Mungu wako, ni safari.
It's a journey. We are in a journey going to meet our God.
Tuko katika safari tukienda kukutana Mungu wetu.
But God wants us to be observant of some things here
Lakini Bwana anataka tuweze kuzingatia mambo fulani hapa
so that we can reach the place where he has promised us.
ili kwamba tuweze kufika mahali ambapo ametuahidi.
The first thing is telling you,
Jambo la kwanza anakuambia ule muamini,
a believer, you receive Jesus, you join the ministry
umempokea Yesu, umeungana na huduma kama mwaka 10 iliyopita, mwaka 5 iliyopita, juma moja iliyopita, jinsi ambavyo umempokea Yesu, endelea kuishi ndani yake.
like 10 years ago, 5 years ago, 1 week ago. The way you have received Jesus, continue to live in him. I want to see Amplified here.
Nataka tuone tafsiri ya Amplified pale.
I want to show you something.
Nataka nikuonyeshe jambo.
He says, as you have therefore received Christ,
Anasema kwa hivyo jinsi ambavyo umempokea Kristo, hata Bwana, hata Yesu ambaye ni Bwana, basi tembea, ongoza maisha yako
even Jesus, the Lord, so walk, regulate your lives, and conduct yourselves
na ujiendeleze mwenyewe katika umoja
in union with and conformity to him.
na kukubaliana na yeye.
Since you received Christ,
Tangia ulipompokea Yesu, bado je, unafuata zile nyayo zake?
are you still following his footsteps? This journey, preparing to meet our God in heaven.
Hii safari tukijiandaa kukutana Bwana wetu mbinguni, unapompokea Kristo,
When you received Christ, are you still walking in him?
je, bado ungali unatembea ndani yake?
Are you still doing his will?
Je, bado unafanya mapenzi yake?
Did you start giving up along the way?
Je, ulianza kukata tamaa njiani?
Were you tired along the way?
Je, ulichoka njiani?
Is there a point you started compromising?
Je, kuna mahali ambapo ulianza kukubaliana?
Because the word says, the way you received him,
Maana Biblia inasema jinsi ambavyo ulimpokea, endelea kuishi ndani yake.
continue to live in him. He is holy.
Yeye ni mtakatifu, yeye ni mwenye haki, yeye ni mwa haki, ametengwa, amejawa na maombi, yeye ni Mungu.
He is righteous. He is righteous. Separated. He is full of prayer. He seeks God. Ukiona mwenzako analala umsalimie.
If you see your neighbor sleeping, please greet him.
Verse 7.
Mstari wa 7,
Rooted and built up in him,
mkiwa na mzizi na kujengwa ndani yake,
strengthened in the faith
mkiimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa,
as you were taught, and overflowing with thankfulness.
na kufurika kwa wingi wa shukrani.
So to it that no one takes you captive
Angalieni mtu yeyote asiwafanye nyinyi mateka
through hollow and deceptive philosophy,
kwa elimu batili,
which depends on human tradition
na madanganyo matupu yanayotegemea mapokeo ya wanadamu
and the elemental spiritual forces
na mafundisho ya
of this world rather than on Christ.
ulimwengu huu badala ya Kristo.
For in Christ, all fullness of the deity lives in bodily form.
Kwa maana ndani ya Kristo ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile wa mwili.
The Bible is saying, you have received Christ.
Biblia inasema umempokea Kristo,
And God uses good examples.
na Mungu anatumia mfano bora.
You can use the nature.
Anatumia ile asili ya kawaida.
You can use the nature
Wewe waweza tumia ile asili ya asilia
to learn something from this place.
ili uweze kujifundisha kitu mahali hapa.
He says, since you have received him,
Anasema maana umempokea, tangia ulipompokea
tangu umempokea, be deeply rooted in him.
uzidi kuwekwa mizizi kabisa ndani yake.
When you plant a seed, it grows.
Unapopanda mbegu inamea,
The roots are always shallow.
ile mizizi yake iko tu hapa juu juu tu, unaweza kuingoa wakati wowote.
You can uproot it anytime. But with good conditions and good years, the tree grows.
Lakini kwa hali nzuri na mwaka mingi, ile mti inamea, ile mizizi yake inaenda kilindini,
The roots goes down. The tree becomes very strong.
ile mti inakuwa ya kusimama imara zaidi.
When winds come,
Na wakati upepo inakuja, ile mti bado inasimama.
the tree still stands. But how about you?
Lakini je, kukuhusu wewe?
You are preparing to meet your God.
Unajiandaa kukutana na Bwana wako.
He says, be deeply rooted in him.
Anasema Uweze kuwekwa mizizi ya kilindi ndani yake.
As you continue to live in him,
Unapoendelea kuishi ndani yake, wacha maisha yako, wacha mwenendo wako iweze kuonyesha ile hofu ya Mungu.
let your lives, let your conduct emulate the fear of God that is deeply rooted in him.
Hiyo ni kule kuwekwa katika mizizi ya kilindi ndani yake.
And he says, as you are looking forward to that time,
Na anasema unapoangalia wakati ule, uwe makinifu kabisa
be very careful to what you listen to.
kwa kile ambacho unasikiza.
Because we know for us, we have one voice we are following.
Maana kunajua kwetu sisi tunayo sauti moja ambayo tunaisikia
And we're going to follow until the end.
na tunakuifuata hadi mwisho.
Because that voice is the voice of God telling us, prepare yourself, prepare your lives in holiness, separation from sin.
Kwa maana hiyo sauti ndiyo sauti ya Mungu ikituambia jiandaeni, andaa maisha yako katika utakatifu, umejitenga na dhambi.
Nisalimieni. Bwana asifiwe.
Haleluya.
He says, be deeply rooted in him.
Anasema muweze kuwekwa mizizi ya kilindi ndani yake.
He has a reason as to why he says like that.
Ana sababu kwa nini anasema hayo.
We will see that.
Tutaona hayo.
Let us go to the book of Romans chapter 8.
Tuende katika kitabu cha Warumi sura ya 8.
Let's go to the book of Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8.
8 verse 14.
Warumi 8 mstari wa 14.
This is what the Bible says.
Hili ndilo Biblia inasema:
For those who are led by the Spirit of God
kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
are children of God.
hao ndio wana wa Mungu.
Since you have received Jesus,
Kwa maana
jinsi ile umempokea Kristo, tangia ulipompokea Kristo, he says you must continue to live in him.
jinsi ile ulivyompokea Kristo, since you received Jesus, anasema lazima uendelee kuishi ndani yake.
You might be a servant in the house,
Labda wewe ni mtumishi katika nyumba, wewe ni mshemasi wa nguvu kabisa, ama wewe ni yule mjane wa nguvu kabisa, ama wewe ni ndugu mwenye nguvu kabisa, ama dada mwenye nguvu sana.
a powerful usher, a powerful widow, a powerful brother, a powerful sister. He's telling us, continue to live in him.
Anasema endelea kuishi ndani yake, na kila siku
And every day, make sure your roots are growing deeper.
hakikisha kwamba mizizi yako inazidi kumea katika vilindi.
There is no day God is expecting you as a believer
Hakuna siku hata moja Mungu anakutarajia wewe kama muumini
to start a life of being stagnant,
uanze kuwa na ile maisha ya kukaa mahali moja,
because there are dangers around that situation.
maana kuna hatari katika hali kama hiyo.
He says, those who are led by the Spirit of God
Anasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wao ni watoto wa Mungu.
are children of God. Step by step, preparing to meet your God.
Hatua kwa hatua, ukijiandaa kukutana na Mungu wako, ya kwanza umempokea Kristo.
Number one, you have received Christ. Number two, he says continue to walk in him.
Ya pili anasema endelea kutembea ndani yake.
And you have to know, what does it mean to walk in him?
Na lazima uelewe, je, inamaanisha nini kuendelea kutembea ndani yake?
And then he says, make sure your life,
Na kisha anasema hakikisha kwamba maisha yako, hakikisha kwamba wokovu wako
make sure your salvation is deeply rooted in him.
imewekwa mizizi kabisa ndani yake.
How will that happen?
Je, hiyo itatendeka vipi ikiwa umekoma kuomba?
If you stopped praying. Because the Bible says, pray so that you don't fall to temptation.
Maana Biblia inasema omba ili kwamba usiingie katika majaribu.
How comes?
Je, wawezekanaje ikiwa anasema
If he says, be deeply rooted in him,
muweze kutiwa vilindini katika misingi kabisa ndani yake?
what happened?
Je, nini itafanyika?
You stopped praying.
Umekoma, umeacha kuomba, wewe umestareheka sana.
You are so comfortable. The first thing you do when you wake up,
Jambo la kwanza unafanya unapoamuka, kwanza kabisa ni TikTok.
of course, TikTok. You're so consumed.
Umemezwa kabisa, hautaki kuachwa nyuma.
You don't want to be left behind. Hallelujah.
Haleluya!
Since you received Christ,
Tangia ulipompokea Kristo,
make sure your roots are deeper.
hakikisha kwamba mizizi yako iko vilindini,
And we will see the reason as to why God is saying that.
na tuona ni sababu gani Mungu anasema hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Galatians chapter 5 verse 6.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6.
Open with me.
Fungua nami.
As you are opening,
Unapofungua,
Jesus loves you very much.
Yesu anakupenda sana kwa kiwango kwamba
To a point whereby he died on that cross to bring redemption to you.
alikufa pale msalabani ili alete ukombozi kwako.
He loved you so much to a point whereby he wants you to inherit the kingdom of God.
Alikupenda sana kwa kiwango kwamba anakutaka wewe uweze kuirithi ufalme wa Mungu.
And the Bible says, whatever God has prepared for us,
Na Biblia inasema ya kwamba kila ambacho Mungu ametuandalia sisi,
no eye has ever seen, no ear has ever heard.
hakuna macho imewahi kuona wala masikio ambayo imewahi sikia.
It must be a mighty thing, a powerful place where our living God is.
Ni lazima iwe ni kitu kikubwa, ni mahali pa nguvu sana, mahali Mungu wetu aliye hai ako, Jehova Yahweh,
Jehovah Yahweh, the one who supplies the needs of the entire world,
yeye anayetualia mahitaji ya dunia nzima,
the one who made things that we cannot see.
yeye anayefanya vitu ambavyo tuwezi kuona.
El Shaddai is his name.
El Shaddai ndiyo jina yake.
Every morning, he makes sure you have breath so that you can draw near to him.
Kila asubuhi anahakikisha uko na pumzi ili kwamba ukaweze kumkaribia zaidi, kwa maana anasema tangia ulipopokea Kristo,
Because he says, since you received Christ, continue to walk in him.
endelea kutembea ndani yake, usikome kuomba, maana adui yeye anazunguka zunguka kama yule simba, lakini tunajua yeye siyo simba.
Don't stop praying, because the enemy is roaring like a lion. But we know he is not the lion. We know one lion, Jesus, the tribe of Judah, our deliverer.
Tunajua simba mmoja, Yesu, yule kwa kabila la Yuda, yeye mkombozi wetu.
Akiguruma hivi, akiguruma hivi, adui anatawanyika.
When he rose like this, when he rose like this, the enemy spread, separate.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Clap unto Jesus, the enemies are scattered.
Since you received Christ,
Tangia ulipopokea Yesu,
continue to walk in him.
endelea kutembea ndani yake.
If there's a point in your life,
Ikiwa kuna wakati katika maisha yako changamoto zilikukujia wewe
challenges came to you and you reduce the amount of prayer you are offering,
na ukapunguza ile kiwango cha maombi uliokuwa unatoa, niko na habari njema kwako.
I have good news for you today. Jesus is the God of second chance.
Yesu yeye ndiye Mungu wa nafasi ya pili.
I have good message for you that our God is still seated at the mercy seat, waiting for your prayers, waiting for your repentance, waiting for somebody who started well, but along the way, along the way, along the way, he went back.
Niko na habari njema kwako ya kwamba Mungu wetu bado ameketi katika kiti cha rehema akingoja maombi yako, akingoja toba yako, akingoja mtu ambaye alianza vyema lakini katikati ya njia, katikati ya njia, njiani akarudi nyuma.
I want to tell you, he is still seated on the mercy seat.
Ningependa kukuambia bado ameketi katika kiti cha rehema, bado yuko tayari kukukomboa, kutusaidia sisi, kwa maana tunajua unyakuzi
He is ready to deliver you, to help us, because we know the rapture is the love of God to the church.
ni upendo wa Mungu kwa kanisa.
He says he can't wait to have you in heaven.
Anasema hawezi kusubiri kukupata wewe uwe mbinguni naye.
He wants to separate you from the troubles of this life.
Anataka kutenganisha kutokana na taabu ya dunia hii, kifo nyingi, vifo mingi,
A lot of debts, a lot of debts, a lot of dennies, a lot of problems, lack of job.
deni nyingi, shida nyingi, kukosa kazi.
You have tried things that are not working out.
Umejaribu hii lakini hakuna matokeo.
I want to tell you, he is still seated.
Ningependa kukwambia bado ameketi, na leo ni wakati wako.
And today, it is your moment. He is prepared to visit you.
Amejiandaa kukutembelea wewe.
Let us walk step by step.
Wacha tuende hatua kwa hatua.
Since you received Christ,
Tangia ulipompokea Kristo, tembea ndani yake.
walk in him. Galatians 5 verse 6.
Wagalatia 5 mstari wa 6.
You'll understand why I'm reading these scriptures.
Utaelewa ni kwa nini tunasoma maandiko haya.
For in Christ Jesus,
Kwa maana ndani ya Kristo Yesu,
I've lost that scripture.
nimepoteza andiko hilo.
Let's go to Hebrews chapter 4 verse 1.
Twende katika Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza.
I want to believe in God.
Nataka nimwamini Mungu.
He remembered me when I was lost.
Alinikumbuka mimi wakati nilikuwa nimepotea.
He remembered you.
Alikukumbuka wewe.
You didn't know the direction, but he made sure that his voice reached you.
Haukujua mwelekeo, lakini alihakikisha ya kwamba sauti yake na kuongoza.
You knew how you met your God
Unajua jinsi ulikutana Mungu wako
until he brought you to the right place,
hadi alipokuleta mahali iliyo sawa, nyumba ya ibada.
the house of worship. Now, since you have come to the house of worship,
Basi tangia ulipokuja Katika nyumba ya ibada anakuambia
he is telling you there's no room for relaxing,
hakuna nafasi ya kupumzika, maana kule nje yule adui yuko.
because outside the adversary is there. Outside the enemy is there with one target: to steal, to destroy, and to kill.
Kule nje adui yupo akiwa na lengo moja, kuiba, kuharibu na kuua.
But one thing I came to realize,
Lakini jambo moja nilikuja kugundua, sijaimuona mwizi,
I've never seen a thief stealing something that is not valuable.
sijaiona mwizi akiiba kitu ambacho si cha dhamana.
Alezo ushago kwenyu
Maybe somebody from your village,
wanaibanga vitu yenye na maana kweli.
do they steal things without value?
Ushaona kitu kama hiyo?
Have you ever seen something like that?
The thief comes to steal valuable stuff.
Adui anakuja, ule mwizi anakuja kuiba vitu vyenye dhamana,
Now the enemy is not far away.
na ule adui hayuko mbali, yeye yuko tu hapa hapa tu, yuko hapa hapa tu.
He's around. He's around. That is why Jesus is telling us,
Ndio maana Yesu anatuambia, tangia ulipopokea mimi
since you received me, it is not enough for you to be stagnant, because the enemy knows his time is limited.
haitosheki kwako ikiwa unakaa mahali moja. Maana anasema yule adui anajua wakati wake ni fupi, na anasema wale ambao wako na roho wa Mungu nao ndio wana wa Mungu.
And he says, those who are the Spirit of God are the children of God. He who is inside you is powerful than the one outside.
Yeye aliye ndani yako, yeye ako na nguvu kuliko yule aliye nje.
So, when the enemy is looking
Kwa hivyo wakati adui anaangalia kwa kitu ili aweze kuiba, kuharibu na kuua, leo ningependa kukuambia damu ya Yesu, haleluya.
for something to steal, to destroy, and to kill it, today I want to tell you, the blood of Jesus. Hallelujah. When you keep on continuing following the Lord,
Ikiwa utaendelea na kuzidi kumfuata Bwana
every day calling upon the blood of Jesus, He will cover your life.
kila siku ukilitia damu ya Yesu, yeye atafunika maisha yako, atakulinda, yeye hatakuona.
He will shield you. He will not see you. That is why he had to die on that cross,
Ndio sababu ilimpasa akufe msalabani
to reconcile us back to our Father.
ili aweze kutupatanisha na Mungu wetu.
Hebrews chapter 4 verse 1.
Waebrania 4 mstari wa kwanza.
Let us go there.
Twende mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Hebrews chapter 4 verse 1.
Waebrania 4 mstari wa kwanza.
Therefore, since the promise of entering his rest still stands,
Kwa hiyo kwa kuwa bado ahadi ya kuingia rahani iko wazi,
let us be careful
tujitahadhari
that no one of you be found to have fallen short of it.
ili hata mmoja wenyu asije akaikosa.
Verse 2.
Mstari wa pili.
For we also have heard the good news
Kwa maana sisi pia tumesikia injili bora
proclaimed to us.
iliyohubiriwa kwetu.
See, we have received the good news
Tazama, tumepokea habari njema ambayo imetangazwa kwetu ya kwamba Masihi yuaja, anakuja kukuzawadi wewe,
that has been proclaimed to us, that the Messiah is coming. He is coming to reward you as long as
ilhali kwamba, almradi kwamba
Alimuradi, you are following him.
unamfuata yeye,
No day, no break.
hakuna kupumzika, bado unamfuata yeye.
You are still following him. Your prayer life is still following him.
Ile maisha yako ya maombi bado inamfuata yeye.
He said, I am the way, and you know the way.
Anasema mimi ndimi njia, na nanyi mnajua njia, munifuate mimi.
Follow me. Let me tell you, Jesus was very prayerful.
Wacha niwaambie, Yesu alikuwa wa kuomba sana.
Do you want to see that?
Je, ungependa kuona hiyo?
Jesus was very prayerful.
Yesu alikuwa wa kuomba sana.
Look at the book of Hebrews chapter 5 verse 7.
Tazama Waebrania 5 mstari wa 7.
Jesus came to show us the way.
Yesu alikuja kutuonyesha njia.
Let me tell you, if you are prayerful, nothing can bring you down.
Wacha niwaambie, ikiwa wewe ni mtu wa kuomba, hakuna chochote kinaweza kukushusha chini.
Because the more you pray,
Maana unapozidi kuomba,
God reveals the hidden sins in your heart.
Mungu anakufunulia dhambi iliyofinyika moyoni mwako.
When you continue to pray, God fights for you.
Unapoendelea kuomba, Mungu anakupigania.
I came to realize some things in our families
Nilikuja kutambua vitu vingine katika maisha ya jamii zetu imekuwa ngumu sana, kwa sababu
have become so hard to go because somebody stopped following Christ.
Mtu aliwacha kumfuata Kristo.
Alipumzika along the way.
He stopped, he relaxed somewhere else.
And he forgot and she forgot
Na akasahau kama ni wa kike ama kiume,
that the enemy is outside there.
ya kwamba adui yuko kule nje.
You have to know that as a Christian.
Ni lazima ujue kwamba huyo ni Mkristo.
Because the Lord wants us to be victorious.
Maana Bwana anataka sisi tuwe washindi.
And the biggest enemy we know,
Na ile adui mkubwa ambayo tunajua ni wewe mwenyewe.
it is yourself. You have to overcome the sinful nature.
Ni lazima ushinde ile hali ya dhambi.
If you don't pray, which heaven do you expect to go?
Ikiwa hautaomba, je, ni mbingu gani ambayo unatarajia kuenda?
You have to crucify the flesh mercilessly.
Ni lazima uisulubishe mwili bila huruma.
There's no mercy.
Hakuna huruma.
Kwa sababu haitakuhurumia hiyo siku.
Because it will not have mercy on you on that day.
This is the moment God has given us life to come and change our lives,
Hii ndio wakati Mungu ametupa maisha ili kwamba aje na tumalishe maisha yetu, ili tuweze kumkaribia zaidi, ili tuweze kumjua vyema.
to draw close to Him, to know Him better. Now, I was telling you about Jesus' life.
Nilikuwa nawaambia kuhusu maisha ya Yesu.
If you read the book of Hebrews chapter 5 verse 7,
Ukisoma Waebrania 5 mstari wa 7, anasema hivi:
it says like this. During the days of Jesus' life on earth,
katika siku za maisha ya Yesu hapa duniani alimtolea maombi na dua pamoja na kulia sana,
he offered prayers and petitions with fervent cries to the one who could save him from the death.
pamoja na kulia sana machozi, yeye awezaye kumwokoa.
And he was heard because of his reverent submission.
Naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake kwa unyenyekevu.
Salimia jirani yako.
Greet your neighbor.
Greet your neighbor.
Salimia jirani yako.
Salimia jirani.
Greet your neighbor.
Memsalimia.
Have you greeted him or her?
Since you received Christ,
Tangia ulipompokea Yesu,
you servant of God.
wewe mtumishi wa Mungu,
Because everybody who receives Christ is a servant.
maana kila mmoja anayempokea Yesu ni mtumishi.
Because if you are the light of the world,
Maana kama wewe ndiye nuru ya dunia,
you're offering the service of God to the world.
unatoa ile ibada ya Mungu kwa dunia.
During the life of Jesus, he could pray and cry a lot
Katika maisha ya Yesu angeweza kuomba na kulia sana kwa yeye ambaye angeweza kumwokoa,
to the one who could save him. And because of his submission to prayer,
na kwa sababu ya unyenyekevu wake katika maombi, maana Mkristo,
because a Christian, the mega prophet of the Lord told us,
manabii wakuu zaidi wametufundisha
how close you are to heaven
jinsi ulivyo karibu sana na mbinguni
is the way your knees are close to the ground.
ni jinsi ambavyo magoti yako iko karibu na chini ardhi.
Nisalimie.
Greet me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, we have all the gifts in the house of God.
Ndio tuko na karama zote katika nyumba ya Mungu.
But how about the Spirit of God?
Lakini je, kuhusu roho wa Mungu?
Because if Jesus was doing all these things,
Kwa sababu ikiwa Yesu alikuwa anafanya vitu hivi vyote,
he is expecting you to do the same thing.
anakutarajia wewe ufanye mambo hayo hayo.
Spare some time in the morning.
Hebu weka nafasi asubuhi.
Usiamke kama mtu anakimbizwa.
Don't wake up like somebody who is being chased.
Take your time to pray.
Fuata nafasi ya kuomba.
Talk to God.
Nena na Mungu.
Because I heard the prophet of God say
Maana nilimsikia manabii wa Bwana wakisema
that they were calling the radio, they were trying to call the radio
ya kwamba walikuwa wanajaribu kupiga simu katika redio
to tell people to repent,
kuambia watu waweze kutubu,
to offer prayers of repentance.
ili watu waweze kutoa ile dhabihu ya maombi ya toba.
One thing I know, the last stage of deliverance
Jambo moja ambalo najua, ile hali ya mwisho kabisa ya ukombozi itafanyika wakati wa unyakuzi.
will happen at the rapture. But at this moment, all people are fallen short
Lakini kwa wakati huu watu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, ili kwamba tuweze kumtegemea yeye.
of the glory of God, so that we can depend on Him. Blessed are the poor in the spirit.
Wamebarikiwa walio maskini wa kiroho,
God has promised eternity to them.
Mungu ameahidi umilele juu yao.
Are you poor in the spirit?
Je, wewe ni maskini wa kiroho?
Because a poor person atakupigia simu, ataomba msaada.
Maana mtu maskini, he will call you, he will ask for help.
A poor person in the spirit,
Mtu maskini wa kiroho,
you know you have to beg God a lot.
unajua lazima umsihi na kuomba Mungu sana,
Because tomorrow you don't know about tomorrow.
maana kesho wewe haujui kesho.
Some people, they wake up and then you hear they are knocked by a vehicle.
Watu wengine wanaamuka na unasikia kwamba amegongwa na gari.
Tomorrow is not guaranteed.
Kesho sio hakika.
What I know, I have now, now, now to change my life.
Kila ambacho najua niko na sasa hivi, sasa hivi, ili kubadilisha maisha yangu.
Maybe you are there.
Labda uko pale unasema nitabadilika kesho, nitatubu kesho.
You are saying, I will change tomorrow. I will repent tomorrow. I want to tell you, you are not guaranteed of tomorrow.
Ningependa kuambia wewe hauna uhakika ya kesho.
You only know right now.
Wewe Unajua tu kuhusu sasa hivi.
The urgency is now.
Ile udharura ni sasa.
Seeking God is now.
Kumtafuta sasa.
Prayer is now.
Kuomba ni sasa.
Repentance is now.
Toba ni sasa.
Separation is now.
Kujitenga ni sasa.
To be washed by the blood of Jesus is now.
Kuoshwa kwa damu ya Yesu ni sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is powerful.
Hiyo ni nguvu kabisa.
So you have seen how Jesus was living.
Kwa hivyo muona jinsi ambavyo Yesu alikuwa anaishi.
Now back to Hebrews chapter 4 verse 1.
Sasa turejee Waebrania 4 mstari wa kwanza.
Go with me.
Enda pamoja nami.
Hebrews chapter 4 verse 1.
Waebrania 4 mstari wa kwanza.
Therefore, since the promise of entering his rest still stands,
Kwa hiyo, kwa kuwa bado ahadi ya kuingia rahani iko wazi.
therefore, since repentance is still available,
Kwa hivyo, kwa sababu bado toba iko wazi.
therefore, salimia jirani.
Kwa hivyo, greet your neighbor.
Hakuna mtu analala leo.
There's nobody who is sleeping today.
Salimia jirani.
Greet your neighbor.
Therefore, since the promise still stands.
Kwa hivyo, kwa kuwa bado ahadi ya kuingia rahani iko wazi.
Hebu sikia vile Mungu anasema.
Please listen how God is saying.
Ahadi ya kuingia wapi?
The promise of getting into where?
Rahani.
Rest.
The kind of raha we are experiencing in this world
Ile aina ya raha ambayo tunapatana nayo katika dunia hii hailinganishwi, si chochote, ni bure.
is nothing. Hallelujah.
Hallelujah.
Therefore, since the promise of entering his rest still stands,
Kwa hiyo, kwa kuwa bado ahadi ya kuingia rahani iko wazi,
let us be careful
basi kwa hivyo tujitahadhari
that none of you be found
ili hata mmoja wenyu asipatikane
to have fallen short of it.
akiwa ameikosa ama kupungukiwa nayo.
That is very serious.
Hiyo ni ya kumaanisha kabisa
Preparing to meet your God.
kujiandaa kukutana na Mungu wako.
He says, since you received him,
Anasema tangia ulipompokea yeye, hatua ya kwanza
step 1, adjust yourself, continue in him.
ujiweke vizuri na uendelee ndani yake.
You remember ulipokuwa Sunday school?
Do you remember when you were in Sunday school?
Trust and obey,
Tii na uweze
for there is no other way
maana hakuna njia nyingine
but to trust in Jesus.
bali kutumainia Yesu.
Trust and obey. Since you received him,
Tangia ulipompokea yeye,
he is expecting you
yeye anakutarajia wewe
to continue walking in him.
uendelee kutembea ndani yake.
Yes, maybe you have been serving God for many years.
Ndio, labda umemtumikia Bwana kwa muda mrefu,
But you know there's somewhere anasema,
lakini unajua there's a place where he says,
some people will say, Lord, Lord,
watu walikuwa wanasema Bwana Bwana,
I performed a lot of healings.
nilifanya miujiza na maponyaji mwingi,
I delivered people from demons.
nilikomboa watu wengi kutoka katika mapepo,
I cast them out.
nilikemea.
But Jesus will tell that group of people,
Lakini Yesu ataambia kikundi hicho cha watu,
the people he told them,
watu ambao aliwaambia tangia mlipompokea Mungu, endeleeni kutembea ndani yake,
since you received God, continue to walk in him, deeply rooted in him,
mkiwa mmetiwa mizizi kilindini ndani yake,
because the promise stands.
maana ile ahadi i wazi.
These people became smarter than God.
Hawa watu wakakuwa wajanja zaidi kuliko Mungu.
And we read, people who have the Holy Spirit
Na tukasoma wale watu walio na Roho Mtakatifu nao ni wana wa Mungu.
are the children of God. You'll always give the best to your children.
Kila wakati utapeana ile bora zaidi kwa watoto wako.
But this group of people,
Lakini hichi kikundi cha watu walidhani kwamba wao ni wajanja ama warevu, wakawacha kumfuata Roho Mtakatifu, na ile akili zao ikatawaliwa na mwili.
they thought they were smarter. They stopped following the Holy Spirit. And their minds were governed by the flesh. And I know one thing.
Nami najua jambo moja,
A mind that is governed by the flesh
akili ambayo inatawaliwa na mwili ni kali kabisa.
is very hostile. A mind governed by the flesh leads to death.
Ile akili ambayo inatawaliwa na mwili inaongoza katika mauti.
But these children of God who accept the Holy Spirit,
Lakini hawa watoto wa Mungu ambao wamemkubali Roho Mtakatifu,
their minds were governed by the Holy Spirit.
akili zao zimetawaliwa na Roho Mtakatifu.
They allowed the Holy Spirit to govern their lives.
Walikubali, walimruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yao.
And I know one thing.
Nami najua jambo moja,
A mind governed by the Holy Spirit
ile akili inayotawaliwa na Roho Mtakatifu inaongoza katika uzima wa milele.
leads to eternal life. That is serious.
Hiyo ni kumaanisha kabisa.
Let us continue.
Wacha tuendelee.
Since this promise still stands,
Kwa hiyo, kwa kuwa bado ahadi hii ya kuingia rahani ingali wazi, anakwambia wewe, anakwambia wewe ndugu yangu, anakwambia wewe dada yangu, Tazama, chunga, uwe makinifu
he's telling you, he's telling you, my brother, he's telling you, my sister, watch out. Be careful that you don't fall short of it.
ili kwamba usipungukiwe nayo.
Yeah, this is serious.
Hii ni ya kumaanisha kabisa.
Do you know what will judge you on that day?
Je, unajua ni nini ambacho kitakuhukumu siku hiyo?
The word of God.
Neno la Mungu.
That is serious.
Hiyo inakumaanisha kabisa.
And then he says, verse 2, for we also have heard the good news.
Na kisha anasema mstari wa pili, kwa maana sisi pia tumesikia Injili.
I'm repeating.
Narudia,
For since we have received this good news,
kwa kuwa mmesikia habari hili njema
proclaimed to us.
iliyohubiriwa kwetu,
Every day it is being proclaimed
kila siku natangazwa kwetu,
that you don't fall short of this promise of God.
ya kwamba usipungukiwe na hii ahadi ya Mungu.
Last night it was being proclaimed
Usiku wa jana ilikuwa inatangazwa toka kote kote kule Brussels, ya kwamba hofu Mungu, akinenea kanisa, ogopa Mungu, kwa sababu
all the way from Brussels that fear God. Speaking to the church, fear God, because Mungu ni moto ulao.
Lord is a consuming fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Right now we can see the merciful side of God.
Kwa saa hizi tutakuwa na ile sehemu za huruma ya Mungu.
There's a big part of God we have not even imagined of.
Kuna ile sehemu kubwa kabisa ya Mungu ambayo hata bado hatujawazia.
Imagine with me.
Hebu wazia na mimi.
There is a planet.
Kunayo sayari.
They are saying it's like 5 billion times bigger than the sun.
Wanasema kwamba ni mara bilioni 5 kushinda jua.
Do your research.
Hebu fanya utafiti wako.
I mean, when you read about that, you will wonder, which kind of God am I being told? Prepare to meet your God.
Jamani, hata ukisoma kuhusu huyo Mungu huyu mkuu ambao tunaomba tujiandae kukutana naye, je, ni wa kiasi gani?
You can imagine.
Je, waweza tu kuwazia?
And then he's telling you, you is listening to me.
Na kisha anakuambia wewe ambao unanisikiza,
Wewe ambaye unanisikiza,
you whom is listening to me, kuwa makini
be careful that you don't fall short of this promise.
ya kwamba usipungukiwe na ahadi hii.
Be careful of something called stagnation.
Kuwa makini kuhusu kitu ambacho ya kukaa mahali moja pasipokuwa na kukua.
As a Christian, I'm telling you, it is dangerous because the enemy is outside there.
Kama Mkristo, nawaambia kwamba ni hatari, maana adui yuko kule nje,
And God has given us everything
na Mungu ametupa kila kitu ili tuwe washindi.
to be victorious. Hallelujah.
Haleluya!
Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
I love God because he loved you so much to a point whereby he put everything bare for us, made everything simple.
Nampenda Mungu maana alitupenda sana kwa kiwango kwamba aliweka kila kitu wazi kwetu, alifanya kila kitu kuwa rahisi.
He only wants you to believe in him
Anataka tu wewe umwamini yeye na utembee na yeye.
and walk in him. Hallelujah.
Haleluya!
One thing we know,
Kitu moja ambacho tunajua,
going to heaven is not by accident.
kwenda mbinguni sio kwa ajali.
I've never had anybody going to heaven by accident.
Sijaisikia mtu enda mbinguni kwa ajali.
Going to the lake of fire.
Kwenda katika ziwa la moto,
If you touch fire with your finger,
ikiwa utagusa moto kwa kidole chako,
we will take you to the hospital.
itakupeleka hospitalini.
You can imagine that small amount of fire.
Waweza kuanzia hiyo kiwango kidogo cha moto.
Nobody goes to the lake of fire by accident.
Hakuna yeyote ambaye anaenda katika ziwa la moto kwa ajali.
People go deliberately.
Watu waenda kimakusudi kwa kujua, wanakataa kutubu, wanakataa kuomba.
They are refusing to repent. They are refusing to pray. When they prayed, when God blessed them,
Wanapoomba na Mungu anawabariki,
they started worshiping those blessings.
wanaanza kuabudu baraka.
You became so busy.
Unakuwa wa kushikana sana, na kisha bado unaambiwa
And yet you are told, this life is temporary.
hii maisha ni ya muda mfupi.
I was checking some statistics.
Nilikuwa naangalia ile utafiti kiasi,
I wanted to know how many people have lived
nilitaka kujua ni watu wangapi wameishi katika dunia hii
in this world since they started counting.
tangia walipoanza kufanya uhesabu.
I'm surprised more than 100 billion.
Nimeshangazwa kwamba ni zaidi ya bilioni 100.
God created hell
Mungu aliumba jehanamu ili kumtumikia.
to serve him. You didn't hear me.
Hamkunisikiza.
Everything God created
Kila kitu ambacho Mungu aliumba ni kwa sababu ya kusudi moja, ili iweze kumtumikia yeye.
is with one purpose: to serve him. God created the lake of fire.
Mungu akaumba ziwa la moto.
We are not told how long it is.
Hatujaambiwa upana wake, hatujaambiwa kilindika chake.
We are not told how deep it is. You can imagine.
Unaweza tu kuwazia,
Yet more than 100 billion people lived in this world.
ilhali zaidi ya watu bilioni 100 waliishi dunia hii.
My question is this.
Swali langu ni hii,
Those who never received Christ,
wale ambao hawakuwahi mpokea Yesu,
And that is why God loves you so much.
Na ndio maana Mungu anakupenda sana.
He has brought you to church today.
Amekualika kanisani leo.
Maybe you're planning to do something wrong today.
Labda uko unapanga kufanya jambo baya leo hii.
I want to tell you, the next moment is not guaranteed.
Ningependa kuambia ile wakati unaofuatilia sio ya hakika.
You know, when the Bible says, until the last Gentile is born again,
Unajua Biblia inaposema hadi yule wa kitaifa wa mwisho aweze kuokolewa na kisha mwisho itafika.
then the end will come. Maybe that Gentile is inside here.
Labda huyo wa mataifa yuko hapa ndani.
Maybe God is waiting for that person to change her life.
Labda Mungu anangojea huyo mtu abadilishe maisha yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us go to the book of Matthew chapter 7.
Tuende katika kitabu cha Mathayo sura ya 7.
Preparing to meet your God.
Jiandaa kukutana na Bwana wako.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
He made sure you got food.
Alihakikisha kwamba umepata chakula.
He made sure that you're okay.
Alihakikisha kwamba uko sawa.
Despite of challenges here and there,
Hata kama kuna changamoto hapa na pale, bado anakujali wewe.
He still cares for you. He still brings the rain in time.
Bado analeta wakati wa mvua.
Bado analeta mvua kwa wakati wake.
Bado analeta mvua kwa wakati wake.
Kwa waovu na ambao wanamhofu.
To those who are wicked and those who fear him.
Because he loves everybody so much.
Kwa sababu anampenda kila mmoja sana.
Because he knows there's a place he made called hell,
Maana anajua kuna mahali alitengeneza inaitwa Jehanamu.
where the devil will be put there.
Mahali ambapo shetani atawekwa pale
And the fallen angels.
na wale malaika walioanguka
And everybody who rejected Christ.
na kila mmoja aliyemkataa Yesu.
Do you want to be in a place
Je, ungependa kuwa mahali
where terrorists, when they died, they found themselves there?
ambapo wale magaidi wanapokufa wanajipata pale?
You can imagine the hostility in that place.
Unaweza kuwazia ile ukatili iliyo mahali pale.
Yet he says, there is a promise.
Ilhali anasema kunayo ahadi,
I prepared something big for you.
nimeandaa kitu kubwa kwa ajili yako, ile majumba makubwa.
The mansionettes. He's only telling us, since you received Christ, continue to follow him every day.
Yeye anatuambia tangia ulipompokea Kristo, endelea kumfuata yeye kila siku.
Let your roots grow.
Wacha mizizi yako imee, enda vilindini ndani yake.
Go deeper in him. It is your personal responsibility.
Ni kazi yako ya kibinafsi.
Hebu salimia hiyo ndugu na dada karibu na wewe.
Greet that brother or sister who is close to you.
Leo mtasalimiana.
Today you will greet so much.
Maybe you are at work, you are tired, we're going to help you, don't worry.
Labda umekuwa kazini umechoka, usijali, Mungu atakusaidia.
Yeah, because we are our brother's keeper.
Maana tunamchunga ndugu yetu na dada yetu.
Matthew chapter 7.
Mathayo mtakatifu sura ya 7.
What am I talking about?
Je, nanena kuhusu nini?
Prepare to meet your God as a person.
Jiandae kukutana na Mungu wako kama mtu binafsi.
Yes, your mom might be in church.
Ndio, labda mama yako yuko kanisani.
Your brother may be a serious servant in the house.
Labda ndugu yako ni mtumishi wa ngazi za juu katika nyumba ya Mungu.
And then you feel like you don't need to put effort.
Na kisha unaweza kwamba hautaki kuweka bidii.
I have good news for you.
Niko na habari njema kwako
That God is waiting for you as a person.
ya kwamba Mungu anakungoja wewe kama mtu binafsi.
He doesn't want you to focus on anybody,
Hataki wewe ukamlenge mtu yoyote, lakini yeye peke yake.
but only him. Number one, receiving God.
Ya kwanza kumpokea Mungu Bwana wetu Yesu.
Our Lord Jesus. We are now continuing walking in him.
Sasa tunaendelea kutembea ndani yake.
Why are we doing so?
Mbona tunafanya hivyo?
There is salvation that he has promised.
Kunayo wokovu ambao ametuandalia maidi.
Why are we doing so?
Mbona tunafanya hivyo?
We don't want to fall the other side, where the lake of fire is burning.
Hautaki kuanguka katika ile sehemu nyingine,
A lot of fire is there.
mahali ambapo katika ziwa la moto linateketeza na kuna moto nyingi pale.
It's amazing.
Inashangaza.
He says there are people in church, when they received Christ,
Anasema kwamba kuna watu kanisani wanapompokea Yesu wanakuwa wakustareheka, wanakoma kuomba,
they became so comfortable. They stopped praying. They forgot about the assault.
wanasahau
The assault
kuhusu ile mashambulizi kutoka kwa adui.
from the enemy. Don't live like that.
Usiishi namna hiyo.
Be informed.
Uwe mtu mwenye habari.
For me, I believe, for you to become powerful, you have to be informed
Kwangu mimi ninaamini ili kwamba uwe mwenye nguvu ni lazima uwe na habari na neno la Mungu.
with the word of God. Now, this verse is very interesting.
Hii andiko ni ya kushangaza na kufurahisha sana.
7 verse 24.
Mathayo 7:24
It's very interesting.
ya kushangaza sana.
You know, we want to make sure that we are walking well until we meet our God there.
Unajua, nataka kwamba kuhakikisha kwamba tunatembea vyema hadi tukutane na Bwana wetu mahali pale.
And these scriptures will help you a lot.
Na haya maandiko yatatusaidia sana.
7 verse 24.
7 mstari wa 24.
You know, God gave us an example
Unajua Mungu alitupa ile mfano
of a person he called a wise builder.
ya mtu ambaye anamuita mjenzi mwenye hekima.
I know you have heard this scripture.
Najua umesikia andiko hili, lakini ningetaka kufuata pamoja na mimi.
but I want you to follow with me. I want to pull out something for you here.
Ningependa kuchomoa kitu mahali hapa kwa ajili yako.
Therefore, everyone who hears these words of mine
Kwa hiyo kila mtu asikiaye maneno haya yangu
and puts them into practice is like a wise man
na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara
who built his house on the rock.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Wave, niwevie mtu.
Nipungie mkono, nipungie mkono.
This is very interesting.
Hii ni ya kupendeza.
We are seeing an example of a person who is following Christ.
Tunaona mfano wa mtu ambaye anamfuata Kristo.
Therefore, everyone who hears the words of repentance,
Kwa hivyo kila mmoja asikiaye neno la toba,
anyone who hears this gospel,
kila mtu asikiaye injili hii
that if you continue going back to sin,
ya kwamba ukiendelea kurudi katika dhambi, hatari inakungoja.
danger awaits you. Hallelujah.
Haleluya.
But anybody who hears those words
Lakini yeyote anayesikia maneno haya
and accepts deliberately
na anakubali kimakusudi kuyaweka katika matendo,
to put them into practice, God calls you wise.
Mungu anakuita mwenye hekima, busara.
Okay, we're going to see why.
Na kuna sababu gani?
The rain came down,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma
the streams rose, and the winds blew and beat against that house.
ukaipiga hiyo nyumba,
Yet it did not fall,
lakini haikuanguka
because it had its foundation on the rock.
kwa sababu misingi yake ilikuwa kwenye mwamba.
Since you have received Christ,
Tangia ulipompokea Kristo,
continue in him.
endelea ndani yake.
He's speaking to believers in the house.
Ananenea waamini katika nyumba.
This is amazing.
Ni ya kushangaza.
26.
26.
But everyone who hears these words of mine
Naye kila anayesikia maneno haya yangu
and does not put them into practice
wala asiyatende
is like a foolish man
ni kama mtu mjinga
who builds his house on the sand.
aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga.
When the rain came down,
Mvua ikanyesha. Wakati mvua ilinyesha, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma na ukaipiga ile nyumba,
streams rose up, the winds blew and beat against the house, and it fell.
nayo ikaanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, this is amazing. It fell with a great crash.
Inashangaza, ikaanguka kwa kishindo kikubwa.
Two people continue in him.
Watu wawili wakaendelea ndani yake, wengine walikataa wakamfuata.
Some refused. Following him, they were called wise.
Waliitwa wenye hekima, wengine wakakataa.
Some refused. They're in church, but you cannot tell them anything.
Wako kanisani lakini hauwezi kuambia chochote.
They're in church.
Wako kanisani, ikiwa unawakemea,
If you rebuke them, oh, they're gonna tell everybody about that.
wanaenda kuambia mtu, kila mtu kuhusu hilo.
How did he see me?
Je, aliniona vipi?
That is serious.
Hiyo ni kumaanisha
The children of God have the Holy Spirit.
watoto wa Mungu wako na Roho Mtakatifu.
They are obedient.
Wao ni watiifu.
When they are told go right, they go right.
Wanapoambiwa elekea upande wa kuume, wanaelekea upande wa kiume.
You have received the word of God.
Wewe umepokea neno la Mungu.
God is expecting you to put it into practice.
Mungu anakutarajia kwamba uweze kuitende kazi.
And that is why the Messiah has not yet come.
Na ndio sababu Masihi bado hajaja.
God is giving you chance to change your life because he knows you are on a journey, on a pilgrimage
Mungu anakupa nafasi kubadilisha maisha yako, maana yeye anajua uko katika safari, katika ile safari ya ugeni ili kukutana Mungu wako.
to meet their God. But he says, along this way, things must come.
Lakini anasema katika safari hii vitu lazima vije.
Hallelujah.
Haleluya.
Things must come.
Vitu lazima vije.
And he says, these are the storms in this life.
Naye anasema hizi ni zile dhoruba katika maisha hii,
But a person who keeps the word of God,
lakini yeye anahifadhi neno la Mungu.
when the rains came down,
Wakati mvua inaponyesha,
the Bible does not tell us for how long that rain was raining.
Biblia haituambii ya kwamba hiyo mvua ilinyesha kwa muda gani
And those floods, how they came up.
na zile mafuriko vile vilivyokuja.
The Bible does not tell us how far it went.
Biblia haituambii kwamba ilienda kiwango gani.
If this person put his house on that rock,
Ikiwa mtu huyu, ikiwa aliweka nyumba yake katika ile mwamba, yeye ni mtu mwenye busara, ni lazima alijua jambo
he's a smart man. He must have known something. That this life of Christianity,
ya kwamba hii maisha ya Ukristo, Mungu ametuambia
God has told us, the ways of a righteous man
ya kwamba njia za mwenye haki
are full of many troubles.
imejawa na shida nyingi,
But God delivers him.
Lakini Mungu anamkomboa.
God delivers her
Mungu anamkomboa kama ni wa kike kutokana na hayo yote.
from all of them. Hallelujah.
Haleluya.
This wise builder,
Huyu mtu mwenye mjenzi mwenye busara ni lazima alisoma hilo andiko na akajua.
he must have read that scripture. And he knew. Salimia jirani.
Greet your neighbor.
Muulize kama anasikia maneno
Ask him or her if they are listening to that word or it has passed him by.
ama imempita. He must have known something.
Ni lazima alijua jambo.
He must have known
Ni lazima alijua ile gharama
the cost of building this structure,
ya kujenga hili jengo.
this building.
Kujenga hili jengo ni ya gharama, na siwezi thubutu kupoteza nyumba yangu.
It is costly. And I cannot afford to lose my building. I have received Christ.
Nimempokea Kristo, nimepitia mengi,
I've gone through a lot. I'm remaining with a short distance
niko na ile nafasi, ile hatua chache kidogo, maana tumeitwa
because we are called the church at the gate.
ile kanisa katika lango.
Umetoka mbali.
You have come from far.
You should not give up here.
Usikate tamaa hapa.
He could not afford to lose everything he put on that house.
Hangeweza kudhubutu kupoteza kila kitu ambacho ameweka katika jumba hilo, na mvua na ile upepo
With the rains, with the winds, and also the house falling, he could not wait for that.
na hata nyumba kuanguka, hangeweza kusubiri hiyo.
God is telling you something.
Mungu anatuambia kitu, ni vyema unampenda,
It is good you love him. But now there's the fact and the thing of doing what he wants.
lakini kuna ile kutenda tendo ambalo yeye anataka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengine wanasema,
Some people say,
mimi nabii ananijua.
the prophet knows me.
You see, you need to be careful.
Lazima umakinike.
It can cause you to have laxity.
Inakusababisha ukuwe ule mzembe.
Ananijua.
He knows me.
Ya, jana alinipigia simu.
Yesterday they called me.
You see?
Unaona?
Then you become proud.
Basi unakuwa na kiburi.
You stop continuing following him. You stop following Christ.
Unawacha kumfuata yeye, kumfuata Kristo.
Because I know following Christ is full of humility.
Maana najua kumfuata Kristo imejawa na unyenyekevu.
There is no room for pride.
Hakuna nafasi ya kiburi.
Because I know pride, before you are delivered of pride, is difficult.
Maana najua kiburi, kabla ukombolewe kutoka na kiburi ni ngumu.
Hiyo ni kama mtu ambaye anapenda mtu mwingine.
It is like somebody who loves somebody else.
Wachumba.
Those people who are couples.
Ama anapenda mtu ambaye unamwambia usipende huyo mtu.
Or you are loving somebody and somebody tells you don't love this person.
I'm talking about before marriage.
Mimi sio kuhusu ndoa.
Mtu kama wewe hawezi kusikia.
Somebody like that will never hear you.
Do you understand?
Have you listened to me?
A person who has pride,
Mtu ambaye amejawa na kiburi,
you can try to equate to a person in that situation.
utakulinganisha na mtu ambaye yuko katika hali kama hiyo.
The kingdom of God is full of humility.
Ufalme wa Mungu imejawa na unyenyekevu.
An example is our Lord Jesus.
Mfano ni Bwana wetu Yesu Kristo.
He left his glory.
Aliwacha utukufu wake,
He went lower than the angels
alienda chini zaidi ya malaika
to come and deliver somebody
ili akuja akomboe mtu
who was lost in adultery,
ambaye alikuwa amepotea katika uzinzi, ambaye alikuwa amepotea katika ule uhalifu, kila aina ya dhambi.
who was lost in crime, every kind of sins. He went down for your sake.
Alienda chini sana kwa ajili yako.
Therefore, humility should be part of you.
Kwa hivyo unyenyekevu lazima iwe sehemu yako.
And then he says, the foolish Christian,
Na kisha nasema yule Mkristo mpumbavu anakuja kanisani.
he comes to church. Utamwona suti ingine hujaiona.
You'll have another face that you have never seen.
Kuna kitambaa wanajuanga mara wanatoanga. Yeye anatakanga tu wajue, leo unajua watu hawajaniona, wamesemaje?
You always say, hey, leo what have people said? I want them to know what they say.
Busybody in the house of God.
He's very, ameshughulika sana katika nyumba ya Mungu.
You are so busy in the house of God. Busybody, busybody.
Wewe ni mtu wa kushughulika sana, mwili umeshughulika kabisa.
Yet your heart is far away from God.
Ilhali moyo wako iko mbali kabisa na Mungu.
This is the kind of people who stopped following Christ.
Hawa ni aina ya watu ambao waliwacha kumfuata Kristo.
They started well.
Walianza vyema.
God is asking, why are you trying to finish in the flesh?
Mungu anauliza, mbona unajaribu kumaliza katika mwili?
That is serious.
Hiyo ni kumaanisha
Going to heaven is not by accident.
kwenda mbinguni sio katika ajali.
You have to put deliberate effort
Ni lazima ufanye jitihada ya kimakusudi kama mtoto, kama mama, kama baba katika nyumba hiyo.
as a child, as a mother, as a father in that family. You have to do it.
Ni lazima uifanye.
We can learn from the first church.
Tuweze kujifundisha na kanisa la kwanza.
This person who is foolish
Huyu mtu ambaye ni mpumbavu
in his life as a Christian,
katika maisha yake kama Mkristo, maana Biblia inasema wajenzi wawili.
because the Bible says, two builders.
Sitaendelea, nataka msalimiane.
I will not continue. I want you to greet each other.
Kumbe kuna maneno hapa. Alikuwa nafikiri siwaoni.
Thought I'm not seeing them.
Poleni, mtasalimiana leo eh? Just be your brother's keeper. Maybe you're so tired, don't worry. I know it's hot,
Na najua kwamba umechoka, labda umechoka, kuna joto, lakini nakusaidia.
but we're going to help you. These two people, could it be true
Hawa watu wawili, je, inawezekana kwamba ni kweli
that the houses looked the same?
ya kwamba jumba zinafanana?
Could it be true that these houses were almost the same?
Je, yawezekana ya kwamba manyumba hizi zilikuwa karibu zinafanana?
Because they received the word.
Maana walipokea neno.
The only difference is the foundation.
Tofauti pekee ni ile msingi.
One of them, you remember I read, the children of God have the Holy Spirit.
Yule mmoja wao, unakumbuka nilisoma, watoto wa Mungu wana Roho Mtakatifu.
A mind governed by the Spirit of God brings life.
Ile akili inayotawaliwa na Roho Mtakatifu inaleta uzima.
A wise builder had the Holy Spirit.
Yule mjenzi mwenye hekima alikuwa na Roho Mtakatifu.
He made sure his life
Alihakikisha kwamba maisha yake ilikuwa katika mwamba.
was on the rock. He made sure that his life was near to Jesus.
Alihakikisha ya kwamba maisha yake ilimkaribia Yesu.
He made sure that his eyes were focused on Jesus.
Alihakikisha ya kwamba macho yake ilikuwa imemlenga Yesu.
He made sure he didn't want to listen to people.
Alihakikisha hakutaka wasikiliza watu, watu ambao walikuwa na mdhihaki, mvua, upepo, hakujali.
People who are blackmailing her. The rains, the winds. He did not care. When he lost his job, people started mocking him.
Alipopoteza kazi yake, watu wakaanza kumdhihaki, hakuwasikiza.
He did not listen. When there were troubles in the marriage, he did not listen to people.
Wakati kulikuwa na shida katika ndoa, hakuwasikiliza watu.
He continued in Christ. He put his life on the rock.
Aliendelea ndani ya Kristo. Aliweka maisha yake katika mwamba.
He knew at the rock, it is the safest place.
Alijua katika mwamba ni mahali iliyo salama sana.
I want to tell you, put your life today on the rock.
Ningependa kuambia, weka maisha yako leo katika mwamba.
If any point you build your house, you started building,
Ikiwa unafika mahali ulianza kujenga nyumba yako, you started to put the foundation,
ulikuwa umeanza kuweka slab, the slab, inaitangwa foundation, the slab on that sand.
ile msingi, ile ulianza kuweka msingi katika ile mchangarawe.
I want to tell you, stop right there.
Ningependa kukwambia, koma mahali pale, ni hatari.
It is dangerous. The enemy is there on that sand.
Yule adui yuko pale katika hiyo mchangarao.
There are people who are rebellious on that sand.
Kuna watu ambao ni wakaidi katika mchanga huo.
The devil is there on that sand.
Shetani yuko pale katika mchanga huo.
There are people who don't fear God.
Kuna watu ambao hawamuhofu Mungu.
Jesus is telling you, on that sand, that is the wide road.
Yesu anakuambia katika mchanga huo, hiyo ni njia pana.
He is telling you, get out of that place.
Anakuambia toka mahali pale, wakati umeisha, wakati umeisha.
Time is over. Time is over. Our salvation has drawn nearer than when you first believed.
Wokovu wetu imekaribia zaidi kushinda kama vile ulivyoamini.
He said, stop right there.
Anasema koma mahali pale, na kisha anasema wakati mtu anaanguka,
And then he says, when a person falls down, does he still remain there?
je, bado anasalia mahali pale?
No. When you fall down, do you still remain there?
Je, ukianguka, je, bado unakaa mahali pale?
Hata kama umeumia, si utakimbia kwa kona alafu ujisugue kidogo.
Even if you are injured, you'll run somewhere and wipe everything.
He says, the window of grace is still open.
Anasema ile dirisha ya neema bado imefunguliwa, mwamba bado inapatikana.
The rock is still available. There is space for your house.
Kuna mahali nafasi ya nyumba yako,
There is a space for you to put your house.
kuna nafasi ya wewe kujenga nyumba yako.
Put your salvation in him.
Weka wokovu wako ndani yake, katika hofu ya Mungu, katika kuomba, katika kufunga, ukisoma neno la Mungu, ukiwafikia wengine.
In the fear of God. In prayer. In fasting. Reading the word of God. Reaching out. Continuing in Christ.
Endelea katika Kristo.
That is living on that rock.
Hiyo ndio kuishi katika hiyo mwamba.
No matter what will come to your life,
Akubali bila kujalisha nini ambacho kuja katika maisha yako.
God has promised you, as long as you are on that rock, your house will not fall down.
Mungu amekuahidi wewe, ilmiradi uko katika huo mwamba, maisha yako, nyumba yako haitaanguka.
Hallelujah. Your house will not fall down.
Haleluya! Nyumba yako haitaanguka unapopoteza kazi hiyo.
When you lose that job, Jesus is still seated on that mercy seat.
Yesu bado ameketi katika ile kiti cha rehema.
Hallelujah.
Haleluya!
When they take your land,
Wanapochukua shamba yako kupitia wewe ni mjane, wewe ndugu yangu, walipojaribu kukunyang'anya shamba yako na wakajaribu kwenda kotini, Yesu anakuambia
you the widow, you my brother, when they try to grab your land and they try to go to the courts, Jesus is telling you, let your house be on my rock.
wacha nyumba yako iwe katika mwamba wangu, katika mwamba wangu hawatakushinda.
On my rock. They will not defeat you. They will try everything.
Watajaribu kila kitu, wataenda kwa waganga, lakini ningependa kukuambia hakuna nguvu mahali pale, hakuna mahali ambayo ilinganishwi kulinganishwa na nguvu katika Mungu wetu, mfalme wa utukufu, mkombozi,
They will go to the witch doctor. But I want to tell you, there is no power there as compared to the power in our God, the King of glory, the deliverer, the one who sustains the entire world, the one who sustains the heaven.
yeye ambaye amebadilisha dunia nzima, yeye anayejumuisha mbingu.
Put your life in me.
Weka maisha yako ndani yangu.
Hallelujah.
Haleluya!
Hey, things will come in your life,
Hey! Vitu vitakuja katika maisha yako,
but we know a secret.
lakini tunajua siri.
I will pray.
Nitaomba.
I know something happened in my life,
Najua kitu kilifanyika katika maisha yangu, lakini najua ikiwa nitatubu, bado ameketi katika kile kiti cha rehema, nami sirudi nyuma.
but I know if I repent, he's still sitting on that mercy seat. And I'm not going back. Because once you start plowing the land,
Maana unapoanza kulima shamba, ukitumia zile fahari kulima shamba, ukijaribu kuangalia nyuma, utaharibu kila kitu.
using the bulls and the plow, if you try to turn back, you go and destroy everything. There's no time for looking back.
Hakuna wakati wa kuangalia nyuma.
There is no time.
Hakuna wakati.
There is no time.
Hakuna wakati.
People will tell you, you always go to that church.
Watu watakwambia wewe kila wakati katika kanisa hilo, wanasema Masihi yuaja.
They say the Messiah is coming. Where is he?
Je, yuko wapi?
Those are the foolish builders.
Hao ndio wale wajenzi wapumbavu,
The people who fell away.
wale watu walioanguka barabarani, walimkataa Yesu wazi wazi.
They rejected Christ openly. Jesus is telling you, when you put your life on that rock,
Yesu anakuambia unapoweka maisha yako katika mwamba huo, ikiwa hata watakuambia wewe ni yule mkurugenzi mkuu, mbona unavalia hicho koti?
even if they tell you, you're a big CEO, why are you putting on that jacket? Hallelujah.
Haleluya!
See, continue living in him.
Endelea kuishi ndani yake.
Ours is to please him
Kazi yetu ni kumpendeza yeye katika mwamba huo, maana ameahidi umilele.
on that rock, because he has promised us eternity. The fear of God is living in Christ.
Hofu ya Mungu ni kuishi katika Kristo.
Repentance will never disappoint you.
Toba kamwe haitakuvunja moyo.
Wave, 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 hallelujah.
Punga mkono, punga mkono.
Repentance will never disappoint you.
Toba kamwe haitakuvunja moyo.
Repentance will never disappoint you.
Toba haitakuvunja moyo kamwe.
Somebody not hear me.
Mtu hajanisikia.
Repentance will never disappoint you.
Toba haitawahi kukuangusha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The rock is Jesus.
Mwamba ndiye Yesu, mwamba ndiye Yesu.
The rock is Jesus. And then he says, I prepared mansions for you.
Na kisha anasema nimeandaa majumba makubwa, lakini kabla hapo kuna kazi ya kufanywa hapa.
But meanwhile, there's some work to be done here. A lot of things will come to your life.
Vitu vingi vitakuja kwa maisha yako.
Believe me, some of you here,
Niamini mimi, wengine wenyu hapa
maybe you are in the middle of that thing I'm talking about.
labda uko katikati ya hicho jambo ambacho nakinenea,
But I want to give you a big secret.
lakini ningependa kukupa siri kubwa.
If at any point of your life
Ikiwa katika mahali popote katika maisha yako ulirudi nyuma, ningependa kukuambia rudi sasa,
you went back, I want to tell you, come back now. Before that house comes down.
kabla hiyo nyumba haijaporomoka.
Come back now.
Rudi sasa,
Because the rains are raining.
maana mvua inazidi kunyesha, ile kubwa kabisa, zito sana.
Cats and dogs. Zito sana. Within no time, the streams will start rising up.
Kwa muda mchache ile mito zitaanza kuinuka juu, na Yesu anakuambia
And Jesus is telling you, come and build. There's a space for you here.
njoo na ukajenge, kuna nafasi yako hapa katika mwamba wangu, imejawa na utakatifu.
On my rock. It is full of holiness. On my rock, my blood is here to protect you, to fight for you.
Katika mwamba wangu damu yangu iko pale kukulinda, kukupigania.
And eventually, our God is not a liar.
Na hatimaye Mungu wetu si muongo, anasema
He says, he delivers them from all troubles. Hallelujah.
aliwakomboa kutokana na shida zote.
That trouble you are inside,
Hiyo taabu ambayo uko ndani yake, ukombozi uko karibu na wewe.
deliverance is just next to you. Continue in him.
Endelea ndani yake, endeleza kuomba kwako, endelea ndani yake.
Increase your prayers. Continue in him.
Some fasting there.
Weka kufunga pale kidogo.
Continue in him.
Endelea ndani yake.
Tell somebody about Jesus.
Mwambie mtu kuhusu Yesu.
Continue in him.
Endelea ndani yake.
Obey your leaders.
Tii wale wakubwa wako.
Continue in him.
Endelea ndani yake.
When you are rebuked, have the heart of a small child.
Unapokemewa, uwe na moyo kama mtoto mdogo na utubu kwa haraka, maana tunajua ile huzuni ya Mungu inaleta toba.
You repent quickly. Because we know the sorrow of God brings repentance. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe it is that broken marriage.
Labda ni hiyo ndoa ambayo imevunjika.
Maybe it is that conflict in your families.
Labda ni hiyo vita katika jamii yenu.
Maybe it is that financial instability.
Labda ni hiyo kutokuwa na fedha ya kutosha, changamoto za kifedha.
Once upon a time,
Kwa wakati mmoja ulikuwa mahali fulani,
you were somewhere, but the word of God has to be fulfilled.
lakini neno la Mungu lazima litimizwe.
The rain must come.
Mvua lazima ije.
What is the reason?
Sababu ni ipi?
To test the foundation of that building.
Ili kujaribu ile msingi ya hiyo jengo.
Hallelujah.
Haleluya.
Believe me or not,
Uniamini usiniamini, mvua lazima ije.
the rain must come. The winds must blow.
Ile upepo lazima ivume.
The streams must rise.
Ile mito lazima zikue kuu.
But it is for your own good.
Lakini ni kwa wema wako.
If your life is on the rock,
Ikiwa maisha yako iko katika mwamba, vinapoanza kuinuka, magoti yako iko chini, unazungumza na Mungu, unaabudu Yehova, unamwambia najua jinsi wewe ni mwenye nguvu, nilikuona ukiponya ukoma.
when they start coming up, your knees are down. You are talking to God. You are worshiping Jehovah. You tell him, I know how you are powerful. I saw you healing leprosy, a condition that could not be believed to be healed.
Ile hali ambayo haingeweza kuachiliwa, kukombolewa,
Hali ambayo ingeaminika ingepona.
ile hali ambayo haingeaminika kwamba ingepona.
I have seen you deleting HIV from somebody.
Nimekuona ukiondoa virusi vya ukimwi katika maisha ya mtu.
This situation is nothing to you.
Hii hali sio chochote kwako.
But how do you tell God that if you don't have the word?
Lakini je, utamwambiaje Mungu hiyo kama hauna neno?
Faith comes from hearing the word of God.
Imani inakuja kwa kusikiza neno la Mungu.
You're so busy.
Wewe umeshughulika sana.
When the prophet of the Lord is preaching,
Wakati manabii wa Bwana wanahubiri, there you are not found.
hapo ushikiki. Unasema hiyo si yetu hiyo.
You say that one is not ours.
That is serious.
Ni ya kumaanisha sana.
Faith comes from hearing the word of God.
Imani inakuja kwa kusikiza neno la Mungu.
If you don't have faith, you cannot please God.
Ikiwa hauna imani hauwezi kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You should have faith as a brother
Lazima uwe na imani kama ndugu.
in that situation.
Katika hiyo hali mwamini Mungu.
Believe in God. Maybe you have tried to look for someone to marry.
Labda umetafuta mtu wa kuoa, imekuwa ngumu sana.
It has become so hard. I want you to know the rock is still there.
Ningependa ujue mwamba bado ingali pale.
Maybe you have gone to that hospital.
Labda umeenda katika hiyo hospitali,
You have treated that condition in vain.
umetibu hiyo hali bila matokeo.
I want you to know today that the rock, the rock of ages, the eternal rock, when the Israelites,
Ningependa ujue leo ya kwamba mwamba wa kale, mwamba wa milele, wakati kuna nduru, wakati wa Israeli walikuwa na kiu, mwamba aliwapa maji.
they were thirsty, the rock gave them water. The rock of ages, Jesus, the King of glory, the eternal God, the mighty warrior.
Mwamba wa kale, Yesu, mfalme wa milele, Mungu wa milele, yule shujaa mkuu, yeye hajashindwa vita yoyote
He has never lost any battle, and he is not going to lose any battle.
na haendi kushindwa vita yoyote.
That battle in your life,
Hiyo vita katika maisha yako weka katika mwamba.
put on the rock, give it to Jesus.
Pe Yesu.
That hard condition, put it to Jesus.
Hiyo hali ngumu, pe Yesu.
Put it on that rock.
Weka katika hiyo mwamba.
He is a mighty warrior.
Yeye ni shujaa mkuu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap unto Jesus Christ.
Hey, I love Jesus.
Hey! Nampenda Yesu.
I love Jesus.
Nampenda Yesu.
He gives rain even to the wicked man, giving him chance to eat so that he can have time to repent.
Anapeana mvua hata kwa yule mtu mwovu. Anampa nafasi ya kukula ili apate nafasi ya kutubu.
He's giving that believer time.
Anampa yule mwamini wakati.
He's giving him rain in his time,
Anampa mvua kwa wakati wake.
providing for you so that you can change your ways.
Anakutwalia wewe ili ukabadilishe maisha yako.
Because I came to realize
Maana nilikuja kutambua
you can be in church for 10 years,
unaweza kuwa kanisani kwa mwaka 10
but you have not yet accepted Jesus.
na bado haujamkubali Yesu.
And that is why the prophets of the Lord
Na ndio sababu manabii wa Bwana
are so worried and are saying,
wako na wasiwasi sana na wanasema
That not even the half of the church will go to heaven.
Ya kwamba hata sio nusu ya kanisa kaingia mbinguni.
A wise man, when he hears that word,
Mtu mwenye busara anaposikiza neno hilo, unajua kwamba ni onyo.
you know it is a warning. There is something you're not doing right.
Kuna kitu ambacho haufanyi vizuri.
It is now time to look up to Jesus.
Ni wakati sasa wa kumtazamia Yesu.
The foolish builder,
Yule mjenzi mpumbavu
he stopped focusing on Jesus.
alikoma kumtazama Yesu.
Alianza kujitazama.
He started looking at himself.
My wealth, my things, my whatevers.
Mali yangu, vitu vyangu, chochote kile ambacho ni changu.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Those things are good.
Hizo vitu ni vyema.
Those things are powerful.
Hizo vitu ni vya nguvu.
Oh, I'm very poor.
Mimi ni maskini sana.
I don't want to go to church.
Sitaki niende kanisani.
Focusing on yourself.
Ukijiangalia mwenyewe.
I prayed for 2 days.
Niliomba siku mbili, hakunijibu mimi.
He did not answer me. I'm giving up.
Mimi nimekata tamaa.
He's saying there is danger.
Anasema kuna hatari.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Maybe it is that sickness, that chronic illness.
Labda ni hiyo ugonjwa, hiyo maradhi kali kabisa.
Maybe those are the battles you are going through.
Labda hizo ndizo vita ambazo tunapitia.
I want you to pick something today.
Ningependa uchukue kitu mahali pale.
Sit back.
Hebu keti nyuma kidogo na uchunguze maisha yako.
Evaluate your life. And see if your life is on the sand or on the rock.
Na uchunguze, je, maisha yako iko katika mwamba ama katika mchangarao?
You will know them by their fruits.
Utawajua kwa matendo yao.
Check the kind of fruits you are bearing.
Hebu angalia aina ya matunda ambayo wewe unatoa.
Because you cannot lie to yourself.
Maana hauwezi kujidanganya mwenyewe
And then you cannot lie to God.
na hauwezi kumdanganya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to give you an example
Ningependa kupeana mfano
of a group of people.
ya kikundi cha watu
When Jesus was busy
wakati Yesu alikuwa ameshughulika sana
encouraging the church
akitia moyo kanisa waendelee ndani yake,
to continue in him, some people developed rebellion
watu wengine wakaanza kuwa na uasi ndani ya kanisa.
in the church. We want to see an example of that team.
Tungependa kuona aina hicho cha kikundi,
And then God will bless you.
na kisha Mungu atawabariki.
Numbers 16. Numbers chapter 16.
Hesabu sura ya 16.
The church at the gate.
Ile kanisa katika lango,
That is the church that walks on the narrow path.
hilo ni kanisa ambalo linatembea katika ile barabara nyembamba.
That is the rock.
Hilo ndilo mwamba, ile barabara nyembamba.
The narrow path. For you to fit on that path,
Ili kwamba uweze kutoshelea katika hiyo mwamba barabara nyembamba,
you have to shed some things in your life.
ni lazima upunguze vitu fulani katika maisha yako.
Lazima upunguze vitu katika maisha yako.
You must shed some things from your life.
Maybe it is that TV show.
Labda ni hiyo kipindi katika runinga.
I don't know, Citizen or NTV or KTN
Sijui ni runinga gani, kama ni Citizen, KTN ama NTV ama ni mtandao wa YouTube.
or YouTube. It's taking much of your time.
Inachukua muda wako mwingi.
You will see what God is talking about that.
Utaona kitu ambacho Mungu anena kuhusu hayo.
Today you will see the importance of putting your life on the rock.
Leo utatambua umuhimu wa kuweka maisha yako katika mwamba.
Numbers chapter 16.
Hesabu sura ya 16.
Go with me to Numbers
Enda nami katika kitabu cha Hesabu
chapter 16,
16
verse 1 to 3.
mstari wa kwanza hadi wa 3.
These characters are very interesting.
Hawa watu ni wa kufurahisha sana.
16.
16.
Korah, Dathan, and Abiram.
Kora, Dathani na Abiramu.
These are Christians in the house of God now.
Hawa ni Wakristo katika nyumba ya Mungu sasa hivi.
I want you to focus on your life.
Nataka uchunguze maisha yako mwenyewe.
Maybe you are not aware. Maybe you are part of that team. You need to be careful today.
Labda haujui wewe ni mmoja kati ya hii kundi.
Salvation is here today.
Wokovu iko hapa leo hii.
Korah, son of Izhar,
Kora
the son of Kohath,
mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi,
the son of Levi, and certain Reubenites,
pamoja na baadhi ya Wareubeni,
Dathan and Abiram,
yani Dathani na Abiramu, mwana wa Eliabu
sons of Eliab, and On, son of Peleth,
na Oni mwana wa Pelethi,
became insolent. Became insolent.
wakachukua
Became insolent and rose up against Moses.
baadhi ya watu wakainuka dhidi ya Mose.
Okay? With them there were 250 Israelite men, well-known community leaders who had been appointed members of the council.
Pamoja nao walikuwemo wanaume wa Israeli 250, watu waliojulikana, viongozi wa jukwaa waliokuwa wameteuliwa kuwa wakuu wa kusanyiko.
They came as a group
Walikuja kama kikundi
to oppose Moses and Aaron and said to them, you have gone too far.
kumpinga Musa na Aroni, na wakasema kwao, umeenda sana,
Look at that. You have gone too far.
mmejitukuza sana,
You have taken far that jacket.
mmeenda sana na hii koti yenu.
When you come to work, at least come with a short jacket.
Hata unapokuja kazini, tafadhali kuja na ile koti fupi.
Oh, that is serious. You have gone too far.
Umeenda sana, umejiinua sana.
Look at that.
Angalia hiyo.
They rose up against Moses
Waliinuka dhidi ya Musa ili kumpinga yeye
to oppose him and telling him, you have gone too far.
na kumwambia umekuja sana,
I pray so much.
umeomba sana, naomba sana
Naomba sana that your tongue will never utter that word.
ya kwamba ulimi wako hauwezi kutamka neno hilo.
Verse 16, chapter 16.
Sura ya 16,
We are still there.
tuko pale bado.
The whole community is holy. Every one of them, and the Lord is with them. Why then do you set yourselves above the Lord's assembly? That
Kusanyiko hili lote ni takatifu, kila mmoja wao, naye Bwana yu pamoja nao. Kwa nini basi mmejitukuza wenyewe juu ya kusanyiko la Bwana?
jump to verse 19.
Ruka hadi mstari wa 19.
Jump to verse 19.
Ruka hadi mstari wa 19.
This is very serious. Building your house on the sand is very bad.
Kujenga nyumba yako katika ile mchanga ni hatari kabisa.
It gives birth
Inazalisha
people who are rebellious, who will fight the things of God.
watu ambao ni wakaidi, ambao watapigana na vitu vya Mungu, watapigana kazi ya Mungu.
Fighting the work of God. Can you greet your neighbor for me?
Hebu msalimie jirani yako kwa ajili yangu.
Wacha niangalie sasa.
Let me look around.
Nani asalimiani hapo?
Who is not greeting his neighbor?
I can see there. Greet for me your neighbor.
Salimia jirani yako kwa ajili yangu.
Tena. Hapa ni kama Kiswahili yangu imepiga chenga. Yeah, that is to lighten up the mood. Eh?
Hiyo ni kuamsha.
19.
Mstari wa 19.
When Korah had gathered all his followers in opposition to them at the entrance to the tent of meeting, the glory of the Lord appeared to the entire assembly.
Kora alipokuwa amekusanya wafuasi wake wote kuwapinga Mose na Aroni kwenye mlango wa hema la kukutania, utukufu wa Bwana ukatokea kwa kusanyiko lote.
The Lord said to Moses and Aaron,
Bwana akamwambia Mose na Aroni,
separate yourselves
jitengeni kutoka kwenye kusanyiko hili
so that I don't put to an end, so that I can put them to an end at once.
ili nipate kuangamiza mara moja yule mjenzi mpumbavu.
The foolish builder, separate from them.
Jitenge na yeye, maana Mungu anasema
Because God says, anybody who becomes a foolish builder,
yeye ambaye anakuwa mjenzi mpumbavu,
anybody who stops growing in Christ,
yeyote ambaye anakoma kukua katika Kristo,
God says separate from them.
Mungu anasema jitenge na yeye.
He's planning to put them to an end at once.
Anapanga kumaliza wao mara moja.
It is dangerous to be found there.
Ni hatari kupatikana mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
God is warning us about hell.
Mungu anatuonya kuhusu jehanamu,
Because the foolish builder, his destiny is the lake of fire.
maana yule mjenzi mpumbavu hatima yake ni ile ziwa la moto.
The foolish builder,
Yule mjenzi mpumbavu
his end is at the burning fire.
hatima yake ni katika ile moto unaoteketeza, ile moto wa jehanamu
The hell fire that God created for the enemies, his enemies,
ambayo Mungu aliumba kwa ajili ya maadui wake ili kuwaadhibu.
to punish them. You need to be careful.
Inakupasa uwe makinifu.
Another example is Acts chapter 12.
Mfano mwingine ni Matendo ya Mitume 12.
You know, when you read about those men I've read to you about,
Ukisoma kuhusu wale wanaume ambao nimewasomea kuwahusu,
the ground opened
ile ardhi ilifunguka na ikawameza
and swallowed them with their wives and everything that belonged to them.
pamoja na wake wao na kila kitu ambacho kilikuwa chao.
The foolish builder,
Yule mjenzi mpumbavu
his house comes down with a great crash.
Ile nyumba yake inabomoka na kuporomoka na sauti kubwa.
We need to be careful.
Ni lazima tuwe makinifu.
Acts chapter 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12.
Go with me, Acts chapter 12,
Matendo ya Mitume 12
verse 21.
mstari wa 21.
The fear of God is what God is talking about in this journey.
Hofu ya Mungu ni kile ambacho Bwana ananenea katika safari hii.
If you fear God,
Ikiwa unamwogopa Mungu, utafanya mapenzi yake.
you will do his will. Acts chapter 12, verse 21.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 21.
On the appointed day, Herod
Katika siku iliyochaguliwa, Herodi Agripa
Agrippa, wearing his royal robes,
akavaa mavazi yake ya kifalme,
sat on his throne and delivered a public address to the people.
akaketi katika kiti chake cha enzi na kuambia watu hotuba kuu.
Verse 22.
22.
They shouted,
Wakapaza sauti.
"This is the voice of a God, not of a man."
Watu waliokuwa wamekusanyika wakapaza kelele wakisema, hii si sauti ya mwanadamu bali ni ya Mungu.
Immediately, because Herod did not give praise to God,
Ghafla bin vu, kwa kuwa Herode hakumpa Mungu utukufu,
an angel of the Lord struck him down,
malaika wa Bwana akampiga,
and he was eaten by the worms and died.
naye akaliwa na chango akafa.
Akaliwa na vidudu.
Akaliwa na vidudu akafa.
The dangers of a Christian
Ile hatari za Mkristo
who has reached a point in his life,
ambaye amefika mahali katika
her life, and stopped pursuing God.
maisha yake na amekoma ama amewacha kumfuata Mungu,
And then she became full of herself.
na kisha yeye mwenyewe akajijaza na kiburi chake mwenyewe,
Stopped focusing on Jesus.
akakoma kumtazamia Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
He stopped focusing on Jesus
Aliwacha kumlenga Yesu,
and started focusing on herself.
akaanza kujilenga yeye mwenyewe, akaanza kujilenga yeye mwenyewe kama ni wa kike.
Focusing on herself. This man did not stop people from worshiping him.
Huyu mtu hakuwakomesha watu kumwabudu yeye.
Hallelujah.
Haleluya!
There are dangers of following the flesh.
Kuna hatari ya kufuata mwili.
God wants you to overcome.
Mungu anataka wewe uweze kushinda.
You have to overcome.
Ni lazima ushinde.
He overcame for you.
Yeye alishinda kwa ajili yako.
You must overcome.
Lazima ushinde.
The blood of Jesus is sufficient for you to help you.
Damu ya Yesu inatosha kwa ajili yako kukusaidia wewe.
He promised us the helper.
Alituahidi sisi yule msaidizi.
You're not alone.
Wewe hauko peke yako.
Why are you leaving the helper
Mbona unamwacha msaidizi
and becoming a builder who is not fearing God?
na unakuwa mjenzi ambaye hamuogopi Mungu?
The book of 2 Corinthians,
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ni ya 5.
chapter 5. Corinthians is after Romans.
Wakorintho ni baada ya kitabu cha Warumi.
You get 1 Corinthians, then go to 2 Corinthians,
Unapata Wakorintho wa kwanza kisha Wakorintho wa pili.
chapter 5.
Sura ni ya 5.
Since you have received Jesus,
Kwa kuwa mmempokea Yesu,
continue to live in him.
endeleeni kuishi ndani yake.
Is there a point in your life
Je, kuna mahali katika maisha yako
as an evangelist,
kama mwinjilisti,
as a pastor, as a leader, as an elder,
kama mchungaji, kama kiongozi, kama mzee wa kanisa, kama ndugu, kama dada, kama mjane, kama yatima?
as a brother, as a sister, as a widow, as an orphan? Is there any point in your life
Je, kuna mahali popote katika maisha yako ulifika
you reached and started being complacent?
na ukaanza kuwa na mazoea ama kuwa mzembe?
It is dangerous.
Ni hatari.
I'm telling you, it is dangerous.
Nawaambia kwamba ni hatari.
This king did worse things. Huyu mfalme alifanya vitu vibaya.
Huyu mfalme alifanya vitu vibaya zaidi.
He was full of himself.
Alikuwa amejijaa na ubinafsi wake mwenyewe.
He never gave God glory.
Yeye hakumpa Mungu utukufu, na ndio maana akagongwa.
And that is why he was struck. God is using many examples, many examples
Mungu anatumia mfano mingi, mfano mingi ili kukusababisha uweze kuelewa
to make you understand the dangers of taking your eyes from Jesus.
ile hatari ya kuondoa macho yako ama lengo lako katika Bwana Kristo.
It is serious.
Ni hatari, ni hatari.
It is serious. Going to heaven is not about a group.
Kwenda mbinguni sio kuhusu kikundi.
We do this together.
Tunafanya hii pamoja.
She calls me every day.
Ananipigia simu kila siku.
Are you available? Available? We go and serve somewhere.
Je, unapatikana leo twende tumikike mahali fulani?
That is a must.
Hiyo ni lazima.
We have to do that.
Lazima tufanye hiyo.
But as you are doing that,
Lakini unapofanya vile, ni wewe na Mungu peke yenu.
it is you and God alone. If you forgot about that, remember that.
Ikiwa utasahau kuhusu hiyo, kumbuka hiyo.
Kama ulikuwa umesahau hiyo,
Kama ulikuwa umesahau kuhusu hiyo, kumbuka hiyo.
kumbuka hiyo.
Kumbuka hiyo.
2 Corinthians 5
Wakorintho wa pili sura ni ya 5 mstari wa 9.
verse 9. Of course, God cannot just allow the foolish builder just to disappear like that.
Hata hivyo Mungu hawezi ruhusu tu yule mjenzi mpumbavu apotee tu namna hiyo.
He says, prepare to meet your God.
Anasema jiandae kukutana na Mungu wako.
My departure, it is a journey.
Kuondoka kwangu ni safari, lakini safari hii kutakuwa na milima.
But on this journey, there will be mountains. On this journey, there will be valleys that are so deep, very dark.
Katika safari hii kutakuwa na ile mabonde ambayo ni ya vilindi kabisa, ambayo iko na giza kuu.
But when your life is on the rock,
Lakini wakati maisha yako iko katika mwamba, hata kama nitatembea katika uvuli wa mauti, yeye ataniokoa.
even if I walk in the shadow of death, He will deliver me. Hallelujah.
Haleluya!
On that journey, believe in Him.
Katika safari hiyo amini yeye.
2 Corinthians chapter 5,
Wakorintho wa pili sura ya 5
verses 9.
mstari wa 9.
So we make it our goal to please Him. Hallelujah.
Haleluya! Kwa hiyo kama tuko katika mwili huu,
We make it our goal to please Him.
tunaifanya yani jitihada letu kumpendeza yeye.
Pause. Komea hapo.
Komea tu hapo.
You know, that scripture is enough to take you to heaven.
Hiyo andiko inatosha kukupeleka mbinguni.
It says, it should be your goal to please Him
Anasema ni lazima iwe ni lengo lako kumpendeza yeye.
in that private place where nobody can see you.
Katika hapo pahali pasiri ambapo hakuna yeyote aweza kukuona,
My goal is to please Him.
ile lengo langu ni kumpendeza yeye.
I've taken a flight, I've gone to another country.
Nimepanda ndege, nimeenda katika nchi nyingine,
Nobody knows that you are there.
hakuna yeyote ajuaye kwamba uko pale.
You don't see church people around there.
Hauoni watu wa kanisa mahali pale.
It should be a goal to please God.
Ni lazima iwe ni lengo lako kumpendeza yeye.
That is the difference between a wise builder and a foolish builder.
Hiyo ndio tofauti kati ya mjenzi mpumbavu na mjenzi mwenye hekima.
You have gone to that town.
Umeenda katika mji ule, hakuna yeyote anayekujua.
Nobody knows you. You want to bring out the character that you never brought out when people were looking at you in church.
Unataka kuleta tabia ama mtindo fulani ambao haukuwa ileta kwa watu ambao wanakujua pale kanisani.
Then I asked myself a question.
Basi najiuliza swali mwenyewe,
What was your goal when you came to church?
basi lengo lako lilikuwa ni lipi ulipokuja kanisani?
I thought it was to please Him.
Na wazia kwamba ilikuwa ni kumpendeza yeye.
Because it says, prepare to meet your God.
Maana anasema kwamba jiandae kumkutana na Mungu wako.
You have to please Him.
Ni lazima umpendeze yeye.
Your thinking must please Him.
Ile kuwaza kwako lazima impendeze yeye.
Your speech must please Him.
Mazungumzo yako lazima impendeze yeye.
Yes, for a long time wamekuwa akisema,
Ndio, for a long time wamekuwa akisema, don't call this lady, he always talk dirty things.
usipige udada. Anaongeanga vitu chafu. I want to tell you,
Ningependa kukwambia
Jesus is still sitting on the mercy seat.
Yesu ingali bado ameketi katika kiti cha rehema,
He is able to deliver that tongue.
bado anaweza kuikomboa hiyo ulimi.
You should make it your goal to please God in everything you do.
Ni lazima uifanye lengo lako na jitihada yako kumpendeza Mungu kwa kila kitu unachofanya.
When I wake up in the morning,
Ninapoamka asubuhi, jambo la kwanza kabisa ambayo lazima ikuje katika akili zangu, je, nitampendeza Mungu jinsi gani leo hii?
the first thing that should come to my mind, how can I please God today? Hallelujah.
Haleluya!
Make it your goal.
Ifanye iwe lengo lako.
In school,
Kule shuleni
we always set goals.
huwa unaweka ile malengo katika maisha yako.
In your life, there are goals you have set.
Kunazo malengo ambazo umeweka,
There are some projects that you have said you have to accomplish them.
kunazo mpango ambazo umeweka ili kwamba uweze kutekeleza.
And because of that, you have to bring everything together
Na kwa sababu ya hiyo lazima uweke kila kitu pamoja
so that you can achieve what you want.
ili uweze kutimiza kila ambacho unataka.
As a Christian, your goal should be to please God.
Kama Mkristo, ile lengo lako ni lazima iwe tu kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
It is so nice to please God.
Ni vyema kabisa kumpendeza Mungu.
It should not be a burden.
Isikuwe ni kazi.
Because I know there's no gray area.
Maana najua hakuna ile mahali ambapo ni mahali wa kukubaliana, mahali pa katikati.
We know that there is either the kingdom of God or the kingdom of darkness.
Tunajua kwamba ni ufalme wa Mungu ama ufalme wa giza.
If you don't please God,
Hautampendeza Mungu.
kama humpendezi Mungu, whom are you pleasing?
Kama umpendezi Mungu, unampendeza nani?
When you wake up in the morning, that should be in your mind.
Unapoamka asubuhi,
Hiyo lazima ikuwe katika mawazo yako.
When you wake up in the morning, ask yourself, how can I please God today?
Unapoamka asubuhi, jiulize, je, nawezaje kumfurahisha Bwana leo?
Then you remember the verse we read.
Kisha unakumbuka andiko ambalo tumesoma kwamba watoto wa Mungu wanao Roho Mtakatifu, watoto wa Mungu wanao msaidizi, wana wa Mungu wako na wakili, watoto wa Mungu wako na msaidizi.
The children of God have the Holy Spirit. The children of God have the helper. The children of God have the advocate. The children of God have the helper. Hallelujah.
Haleluya!
You need a helper in this rough terrain.
Unahitaji msaidizi katika hizi siku za mwisho,
In this rough terrain. Hii barabara mbaya.
katika hii barabara mbaya unahitaji msaidizi.
You need a helper. He was there since eternity.
Alikuweko tangu milele,
He knows where men have fallen.
anajua ni wapi wanadamu wameanguka,
He knows every portal in this road.
anajua kila shimo lililopo katika hii barabara.
Our departure.
Kuondoka kwetu, tuko katika safari, katika barabara hii tuko na mashimo mengi.
We are on a journey on this road. There are many portals. The Holy Spirit has been there since the beginning of time.
Roho Mtakatifu amekuwepo tangu mwanzo wa nyakati.
He knows where mankind have fallen.
Anajua ni wapi wanadamu wameanguka, anajua hizo shimo zote, na anakuambia nipo, napatikana.
He knows those portals. And he tells you, I'm available. Ask and you shall be given.
Omba utapewa, omba na utapatiwa, bisha utafunguliwa.
Omba na utapatiwa. Knock and the door will be open. And I came to realize, when you knock the door,
Na nikakuja kugundua, unapobisha mlango, unajua aubishi tu mara moja,
you don't just knock once. You have to knock, knock, knock
inakupasa ubishe na ubishe
until the owner of the house hears your knocking.
hadi mwenye nyumba akusikie kwamba unabisha.
The Holy Spirit of God, blessed people, He is available now to make you a wise builder.
Roho Mtakatifu wa Mungu, watu wabarikiwa, anapatikana sasa hivi kukufanya mjenzi mwenye hekima.
The Bible says it is not by our might,
Biblia inasema sio kwa nguvu zetu, sio nguvu zetu,
our power, but by the Holy Spirit of God.
lakini kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah. As a worshiper, as a worshiper, it is not by your might, but by the Holy Spirit of God shall you please God.
Haleluya! Hata waabudio kama mwabudio, sio kwa nguvu zako, lakini kwa Roho Mtakatifu wa Mungu ndipo utampendeza Mungu.
As a preacher, as an evangelist, a student, the Holy Spirit should be close to you more than the way your shirt is touching your skin.
Kama mhubiri, kama mwinjilisti, kama mwanafunzi, Roho Mtakatifu lazima akuwe karibu nawe zaidi, kama vile shati lako linaguza ngozi.
That is amazing.
Na inashangaza,
That is amazing.
inashangaza.
The rock, the Holy Spirit, he should be close to you more than the way your shirt is close to your body.
Ule mwamba, Roho Mtakatifu lazima akuwe karibu nawe zaidi vile shati lako liko karibu na mwili wako.
Your knees should be close to the ground all the time.
Magoti yako lazima yawe kwenye mchanga kila wakati.
Don't allow the day to go like that.
Usiruhusu siku ishe hivyo.
I want to encourage you.
Nataka kukuhimiza,
Don't be praying like you're praying for food.
usiombe kana kwamba unaombea chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, there are storms.
Kumbuka kuna mawimbi.
Just take your time with God.
Chukua muda wako pamoja na Mungu.
I mean, He's the owner of the entire day.
Yupo katika siku yote nzima.
Anamiliki siku mzima yenye karibu unaanza.
Anamiliki siku mzima karibu na pona.
He knows the end from the beginning.
Anajua mwisho akiwa mwanzo.
He owns the day.
Anamiliki siku.
He's the one who commands the sun to rise up in the morning.
Ndiye anaamuru jua lizinduke asubuhi.
Hallelujah.
Haleluya.
He wants you to spend some time with him.
Anataka uchukue muda fulani pamoja naye.
During the life of Jesus,
Wakati wa maisha ya Yesu
he used to offer prayers every night, every day.
alikuwa akiomba usiku na mchana.
Let your life be deeply rooted in him.
Hebu na maisha yako ikaweze kuzinduliwa katika vilindi katika maisha yako.
Jesus is still seated on the mercy seat.
Yesu bado angali ameketi katika kiti cha enzi cha huruma.
Don't you forget that.
Usiwahi jaribu kusahau hiyo.
I'm almost finishing.
Karibu na maliza.
2 Corinthians chapter 5,
Wakorintho wa pili sura ya 5
verses 9.
mstari wa 9.
Now we jump to 10.
Sasa tunasoma mstari wa 10.
For we must all appear before the judgment seat of Christ.
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Where? That is serious.
Hiyo inamaanisha sana.
Where? Hey, if I'm told that in heaven,
Iwapo naambiwa kwamba mbinguni
where God is seated,
ambapo Mungu ameketi,
not all angels are allowed to get in there.
sio malaika wote wameruhusiwa kufika hapo.
It should alarm you. It should worry you
Lazima ikupee wasiwasi
if you are going to make it or not.
iwapo utafaulu au hautafaulu.
Because a person who is always worried,
Kwa sababu kama mimi mtu binafsi kila mara niko na wasiwasi.
you want to pray.
Unataka kuomba,
You want your mind to be connected with God.
unataka mawazo yako iunganike pamoja na Mungu,
Even if things are not good.
hata kama
Hata kama mambo sio mzuri, be connected to him.
mambo sio sawa, we unganika pamoja naye.
Maybe that point,
Huenda wakati huo
the trumpet will be blown.
ile tarumbeta itapigwa,
And because of your fellowship,
na kwa sababu ya ushirika wako atakupeleka nyumbani kujiandaa kukutana na Mungu wako.
he will take you home, preparing to meet your God. Verse 10.
Mstari wa 10.
For we must all appear before the judgment seat of Christ,
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
so that each of us may receive what is due to us.
ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale mambo aliyoyatenda.
Hallelujah.
Haleluya.
For we must all appear before the judgment seat of Christ,
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
so that all of us may receive what is due us
ili kila mmoja apate kulipwa kulingana na matendo yake,
for the things we did, whether good or bad.
kwa mambo ambayo tumetenda, huenda mabaya au mazuri.
Salimia mwenzako.
Salamia mwenzako.
Wacha nione. Because our deputy archbishop is ready to pray for us.
Kwa sababu naibu wa askofu mkuu ako karibu kuomba pamoja nasi,
Just help your brother, your sister next to you to be alert.
ambia tu jirani yako kwamba akuwe makinifu sasa.
And as I finish with one scripture,
Na ninapotamatiza kwa andiko moja,
Hebrews chapter 9, verse 13.
Waibrania 9:13,
And then Senior Deputy Archbishop will be coming to pray with us.
kisha naibu mkuu wa askofu atakuja kuomba pamoja nasi.
Hebrews chapter 9, verse 13.
Waibrania 9:13.
The blood of the goats and the bulls and the ashes of a heifer sprinkled on those who are ceremonially unclean, sanctify them so that they are outwardly clean.
Damu ya mbuzi na ya mafahali na majivu ya mitamba walivyonyunyuziwa wale waliokuwa najisi kwa taratibu za kiibada viliwatakasa hata kuwaondolea uchafu wa nje.
How much more?
Basi ni zaidi je kiasi gani?
How much more
Basi ni zaidi aje
will the blood of Christ, who through the eternal Spirit
damu ya Kristo ambayo kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake
offered himself unblemished to God,
kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na waa,
cleanse our conscience from acts
itasafisha dhamira zetu kutokana na mambo matendo yaliyo mauti,
that lead to death,
ambayo yanaongozwa kwa mauti,
so that we can serve the living God.
ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai.
I want you to rise up.
Nataka ukaweze kuinuka.
I want you to know
Nataka upate kujua kwamba damu ya Yesu bado inapatikana
that the blood of Jesus is still available to change that foolish builder,
kubadilisha huyo mjenzi mpumbavu, kumfanya mwenye hekima.
to make him wise. Hallelujah.
Haleluya.
I want you to stand up.
Nataka usimame.